Wallahi bilahi, Mungu alijua kwa nini alichukua baba yangu mapema. Alijua kwa nini alimchukua mapema na sina baba tajiri sahi. Because baba yangu anakuweka na kulipia kila kitu, alafu tunajaribu kuninulia mkono. Kijana, guy. How audacious are you? Bro, nakwambia that man, if he was my man and that nigga was my dad, bro, nakwambia hata permission ya kwenda kwa duka ungekuwa unanitisha. Ningekuwa nafika kwa nyumba unanipiga magoti unanosha miguu. Ningekuwa nakuja kwa nyumba napata ati vyombo hazijaoshwa, nyumba haijaoshwa, namvaa, namkanyanga, namkanyanga. But he's the one doing that to you. Because what do you mean you're that audacious? We have lost the plot. We have lost the plot, bro. You're the rich man in that household and that man is beating you. Alafu unasema usichape bwanangu. Unajua baba yako ni nani wewe? Do you know who your father is? Baba yako anaweza kupeleka uende ukaolewa na anybody that guy. Kuigwa wega, sijaishtuka hivyo. Ati do not beat my husband. Chomi. Ungeacha hata kelele kofi mbili tatu hata asikie. Cause how do you let a broke nigga beat you? And your father is almost a billionaire. Unajua baba yako ni nani haki Mungu wangu guy. Anyway. We, mambo ya watu wawili, we cannot be that stigmatized. Uh-uh. That dick cannot be that good, baby. It cannot be that good. Hiyo ni mpya, ni sijaishtuka hivyo. Sijaishtuka hivyo. Ningekuwa nampiga makofi na mkanyanga na huyo mwenye anamtandika. Cause what do you mean you're hitting me na unawekwa na babangu? Please. Please, please, please. Release us. Ah, ndio maana mimi si tajiri yake. God knew, like God always knows. Anajuanga people who can face these battles. Cause me, if it were me, sange kwa kamiti. Alafu the worst part, sasa fanyiwe anything. Cause ushaonyesha that hawezi fanyiwe anything. Na utatoka hapo na kutandike tena. Free you, sister, free you.
We ni mtoto wa tajiri na hauna standards. Babako ni sonko na hauna standards. The fact that you can stay with a man who cannot provide for you, it simply means you as a woman, you do not have standards. Yes, najua kila mtu amefocus na bwana yake venye bwana yake amefanya makosa kumchapa slaps. But a man who cannot even provide breakfast is a man unaweza sema ati asipigwe. Uko busy unasema asipigwe na ni mwanaume hawezi kukuprovidea breakfast, anakuchapa juu ya kuitisha breakfast. Sister, hauna standards. Kila mtu ana focus na makosa ya bwana yake, but let's focus na makosa ya huyo dem. Wewe ni mtoto wa tajiri, umetoka kwa background tajiri, umepewa kila kitu, unakuja tu randomly una choose a husband who cannot provide, a poor husband. A husband who anategemea baba yako ndio mkule. Yaani hadi gari amenunuliwa na baba yako. Alafu bwanako kweni anai haezi omba baba yako kazi. I'm so sure baba yako anaweza mpatia kazi hata kama akuwe driver wa baba yako basi. Si bwanako akuwe driver wa baba yako, akuwe analipwa na baba yako ndio a provide. Nini anafanya? Yaani sister, ulitoka kwa family tajiri ukuje uchague mwanaume haezi kukuprovidea. Salma, hauna standards. Ebu look at your other sister venye anatuwekeanga standards huku mtandao. Sister yako huyo mwingine ako na standards, we hauna. Hey. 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 Mimi sipendi wanawake wana standards, by the way. Hiyo lazima ningesema. Mimi hiyo lazima ningesema. As much as ninajua mwanaume ndio alikuwa na makosa. Lakini hapana, it really speaks a lot about you as a woman. Na pia we Salma una embarrass your own father, by the way. It's also embarrassing to your own dad. Like, the only thing you can give your dad is a son-in-law who cannot provide for you. Damn, that is embarrassing.
We Tamtam, na wewe tulia. Watu wanatandikwa huko na wewe unalialia huko kwenye hit kama nini. Tulia. He? Isinikute mimi. Nakulipia, baba yangu anakusimamia kila kitu. Una Tamtam, nimekwambia nyamaza. Baba yangu anakulipia kila kitu, nyumba, nini. Unakuja kunitandika. Hey! Haijanikuta. Wala haijanikuta Tamara. We mume unainua mkono kunipiga mimi na mimi ndo nakusimamia kila kitu. Hey, hey. Umeona hiyo story ya mtoto wa Mike Sonko? We wanawake na mnakaa kwenye ndoa mkipigwa na una pesa. Huyo anaitwa nani huyo alomtandika kofi? Huyo security, huyo bodyguard apewe soda. Apewe soda kubwa, anasimamia mimi. Amemtandika mbao. Unaona? Alafu Mike Sonko bwana, mbona unamuuliza kwa nini unamtandika mtoto? Tandika hiyo mwanamume kofi.
Unatandikwa wewe, wewe na wewe bado unalishwa mwanamume. Hey, nikukute.
Na naona mmenyamaza nyamaza sana. Mnataka kuniambia hamjaona hiyo trending video ya Mike Sonko? Huh? Mike Sonko standing up as a parent to his kid. Yani huo msichana wa Mike Sonko ameolewa na mwanaume dume suruali, and that man has the audacity to lay his hands on that woman, knowing very well father-in-law anawalipianga rent, father-in-law anajua venye wanakula, watoto venye wanaenda shule. Wanaume wengine wanatoanga pi audacity zingine hapo. Why is he violent? Na unapatiwa hata hiyo kitunguu inapika hiyo chakula, you don't know imetoka wapi. Ah, I'm so happy. I'm so happy. Sonko, you did a good job. Mzazi ni mzazi by the end of the day. Kwanza security, kuna mmoja aliekelea mwanaume kibari, nikasikia nimefurahia zaidi.
Kenya sasa hakuna mtu mwenye ako na kazi rahisi kama huyu jamaa.
Mama yangu, game over.
Imagine huyu jamaa kazi yake ni kukula mtoto wa Mike Sonko na Mike Sonko anamlipa kukula mtoto wake.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Imagine anakula mtoto wa Mike Sonko na Mike Sonko anamlipia rent, anamlipia watoto school fee, anamlipia kila kitu.
Game ishaisha hii. Hata soko mnara Romi. Wameisha.
Mimi nimeshangaa. Kumbe jamani mtu blood fucking sana. Ni mtu mwenye amekaa tu. Kazi yake ni kukula mtoto wa Mike Sonko. Eh? Ndio maana na kumpiga.
This is a warning kwa wale mmeoa masista zangu. Ukiguza sister yangu, mimi sitafanya kama Mike Sonko. Mimi nitakulima mbele ya watoto wako. Nitakuja kwa hiyo nyumba nikulime mbele ya watoto wako na nibebe sister yangu na watoto wake, na hakuna kitu utafanya. Mimi sitafanya kama Mike Sonko. Hapo Mike Sonko alikuwa mpole. Anaona hadi dent. Na anaambia mabaunsa wacheni. Mimi nitakulima. Babangu alikufa. Mimi ndio natetea masista zangu. Mimi ndio nawasimamia. Babangu alikufa 13 years ago. Nitakulima na hakuna kitu utafanya kwa nyumba yako, na nikulime mbele ya watu wenyu, mbele ya watoto wako, na hakuna kitu utafanya. Nobody touches my sisters. We. Babangu aliniambia mtu asiwahi guza sister yangu. Nitakulima. Hautaamini. Jaribu.
Salma Sonko, this is my advice to you as someone who has been in marriage before. Go back until you cannot go back anymore. I'm not advocating for anything, but just go back. Kama unasema usipigie mwanaume, go back, my friend. Si bado unampenda, just go back. Number 2, enda vacation Diani. Mimi nataka tu nikupe mahali pazuri. Najua huwezi kosa kwa afford 20,000. Uende utulize mind, my friend. Just go and relax. Hiyo place iko hadi na chef. Hapo utapigwa coffee because of breakfast. No, the chef is readily available to cater for your needs. Alafu niko na swali Salma, huyo security mwenye alipiga bwana yako kofi, mko sure si Mkisii? Ebu investigate, utapata ni Mkisii because tembo likisifiwa, tembo litia maji. Wanasemanga ile methali bwana. Because vile tu alimwekelea hivi, yani alisifiwa tu kidogo nikasikia pata. Lakini pia Salma, niko na swali lingine. Wewe unasema usipige bwanangu, usipige bwanangu na ametoka kukupiga kofi. Mimi gai gai. Alafu Salma pia niko na swali tena lingine. Wewe ni mtoto wa Sonko na unawekwa kofi. Sasa mimi nitafanyiwa nini jamani? Sina hata connection. Mimi si nitamalizwa. Marriage ni hivyo. Wewe ni mtoto wa Eish bwana. Na mimi mwenye baba yangu Nimeona pia bwana wako alikuwa amenyenyekea, anasema ati wewe ukipigwa utasikiaje? Sitasikia vizuri. Ananyenyekea hivyo. Toka kukuzaba kikofi hapo wewe bwana. Vidole kama za chips. Yaani unawekelewa tu kofi alafu akienda kupigwa unaka wacha wekelewe watu wasikie vizuri. Kwani uko aje Salma? Hebu by the way kwanza nitafute tupige sherehe hapa hivi Diani kidogo. Kuja nikupe nini iko na chef au utasumbukana na breakfast ati unaulizia breakfast unazabwa kofi. What is that? Alafu sasa hii ni ya mwisho kabisa, hii swali yangu ni ya mwisho. Unataka kuniambia huyu msee alikuwa amekuja asubuhi alafu ukamuuliza mambo ya breakfast akakuzaba tu kofi like mi hapo kuna mahali kuna vile si lakini inaonekana bado unampenda because kuna vile tu unampenda, lakini kama unasikia unaweza rudi, wewe goba. Mimi nitakwambia tu wewe rudi mpaka siku yenye utajisikia huwezi tena, like you get. So kuja Diani nikupeka nyumba hivi utulie tulie mind, uchukue kama one week hivi, ukuje tu spend time peke yako, you get, you're ready. Sijui kama una enjoy your own company, so wewe nitafute tu inbox yangu, huwa nasoma kila kitu, so but pole pole kwa hizo coffee man. Ni mbaya, huwa bad.
Yani kuna mse ako na guts za kuchapa mtoi wa Mike Sonko. Kuna mse ako na guts za kuvuruga mtoi wa Mike Sonko Ikanairo. Hey, itasumbua sana jo.
Mungu Baba, si unibariki na father in law kama Mike Sonko. Yaani unalipiwa school fees, unalipiwa rent, unafanyiwa shopping, watoto wanapelekwa Out, kila kitu unafanyiwa. Aki wanaume ni nini mbaya na nyinyi? Yaani bado unakuja unachapa bibi yako after kufanyiwa hizi vitu zote. Mnatakaga nini akimena? Hebu leo kujeni mniambie shida yenu inakuwaga nini? Unawekwa hivyo maisha kama paka. We kazi yako tu ni kuweka mguu, kuwekelea tu mguu, kuwekelea tu mguu, lakini bado unakuja unachapa mwanamke, bado unakuja unachapa bibi yako. Wanaume mnatakaga nini? Men wa Kenya, hebu nataka mniambie mnatakaga nini? Nyinyi wanaume wa ghetto mnatakaga nini? Umewekwa unaishi kama paka, lakini bado ai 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 ai. Don't be ungrateful, brother. Hey, brother, usikuwe hivyo, watu waishigi hivyo bana. Ai, si mimi nipate tu father in law kama huyu uone. Haki ya Mungu, hata nikiamua nilambe hizo vidole za miguu za huo mdem nitalamba.
Lakini Kenya sasa kupata mdem kama wa Mike Sonko unahitaji connection bwana. Nasikia wamebaki watatu hii Kenya. Yeye mwingine nilisikia alitajwa Western, alafu mwingine nasikia amezaliwa last week. Wamebaki tu watatu Kenya mzima. Mwenye hata huyo ndiye anaweza kusimama na wewe kwa dhiki na faraja. Hey! Hey! Bwana huyo demu achapanishwe nini kopi bwana, kila mtu apate nini yake. Apigwe photocopy bwana, kila mtu apate kopi yake. Ai! Kama huyo atapatikana wapi wapi hii Kenya saa hii? Eh. Hey. Munipe connection. Munipe connection bwana, munipe connection. Wanatoka wapi? Hai. Hata mimi nimeshindwa. Kwani niko nchi ingine? Kwani niko nchi ingine?
Msishangae, hii ni script ilichorwa kumarket Nairobi Hospital. Hapa tu juzi juzi Nairobi Hospital ilikuwa na trend juu ya kufanya circumcision na 90K. Unashindwa 90K ni ya biashara gani? Alafu another thing, hiyo gari hata kama ilikuwa ya kutengenezwa, hiyo steering iliharibika ikiwa iko parked hapo kwa compound, ama iliharibika ikiingia kwa gate wakaisukuma hata penye ilipakiwa. Alafu watu wanakashifu huyo jamaa. Kwa like what men need is not about money, is not about kufanyiwa shopping, is not about kupewa pesa, is not about kubuy Range Rover. Respect ni kitu muhimu. Watu wenye hawajakuwa kwa ndoa wajui hizi vitu. Respect pia ni muhimu by the way. Man value respect more than hizo vitu zenye mnaona hapo. Alafu ile bodyguard kuslap ule jamaa, ile bodyguard anayokufanya vizuri, but kama ilikuwa ni script is okay. Juu uchungu gani bodyguard alifeel kushinda mzazi ya kuja kuslap huyo jamaa?
Umeona hiyo kofi huyo jamaa ameoa msichana wa Sonko amepewa na bodyguard wa Sonko. Umeona hiyo kofi imeshinda ile kofi ya nani? Yaani mpaka Sonko anamwambia mimi nakulipia mpaka watoto school fee, nakulipia mpaka rent. Yaani jamaa anapewa mpaka pocket money na bado anapiga mtoto wa boss. Kiaje? Hebu sikiza.
Mtoto nakusomeshea, rent na kulipia, unanipiga mtoto wa nini? Sisi kukupiga sasa utasikiaje?
Mazee blanda mazee. Yaani jamaa kazi yake ni apige game tu. Jamaa kazi yake ni apige game tu. Anafanyiwa kila kitu na father in law. Alafu tena unapiga msichana wa boss. Jamaa amewekelewa kofi mazee. Mazee noma sana.
Mimi nitaishi kuwaambia mambo yako ikienda vizuri. Mambo yako ikienda vizuri, siambie watu wa kijiji chenu kwa sababu watakuroga. Watakuroga na wakikuroga it's either one ukue mlevi, alitaka mlevi kupindukia ama mlevi chakari, ama number 2 unakuwa mwendawazimu. Kama huyu jamaa mbaya ameoa mtoto wa Sonko, hii ni mwendawazimu kwa sababu how dare you slap Sonko's daughter? Huyu jamaa alirogwa, alienda akaambia watu wako, oh, mimi nimeoa kwa Sonko, Sonko ni in-law, wakamwambia ehe, wakamtengeneza. Sasa ndio maana unaona sasa anaenda kupiga mtoto wa Sonko. Njuu ana yeye si timamu, yeye si hakuna mtu timamu anaweza enda kuslap mtoto wa Sonko. Njuu unajua vizuri sana Sonko hawezi kuja peke yake. Na akikuja peke yake, hawezi kuja peke yake, na akikuja atakuja na soja. Na atakuwa ameambia soja, huyu jamaa slap ni moja. Umpige slap moja, sio mbili, moja, ili apate adabu. Alafu Sonko atakaa atabivu ni kama alikuwa amemwambia hivyo, watoto wako hapa nini nini. Lakini alikuwa amemwambia adabu kidogo. Ila ajue anadili na nani. So mimi nataka niambie Sonko, mimi kama utanilipia rent na unisomeshea watoto na unipatie chakula, amia na mimi I'm very good, I'm anti GBV. Hakuna mtoto nitatesa. Siwezi kutesea mtoto wako Sonko. With all due respect Sonko, kama uko naye niambie. Na sitaambia watu wa kijiji waniroge, njoo wataniroga na Nitaslapiwa kama huyu jamaa.
You know, I'm used to being in environments where men actually ask for permission to speak to you. Excuse me, ma'am. Permission to speak freely. And then you grant the permission. And the man says, whatever. You're beautiful, you're sexy. And you want to kind of engage in a conversation with this type of man. Lakini Kenya, wanaume wa huku, unikumbuke, unikumbuke, the audacity. I don't fucking know you. If I don't lay with you, I haven't seen you in 10 years, 20 years, I do not fucking remember you. If I don't want to date you, hata kama nilikumeet jana sikukumbuki, I'm so sorry. Like, keep it fucking moving. And even if you're nice and engage in a conversation with them, these motherfuckers will still end up disrespecting you. They will say something that is just disgusting. You're like, who raised these fucking idiots? So please, msinisalimie mkiniona mahali, wacha ikae. Kama ni kuolewa na Mkenya, wacha ikae. I'd rather be single than
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.